Na mtazamaji, ili kupunguza hasara inayowakumba wakulima wadogo katika hatua za kwanza, baadhi ya wakulima wameanza ukuzaji wa miche hasa ya mboga ili kuboresha mazao. Kwenye Kilimo Biashara wiki hii tunamwangazia mkulima mmoja aliyevalia njuga kilimo hiki katika kaunti ya Murang'a.
Alasiri katika shamba hili lililoko eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, Lameck Victorious anachunguza baadhi ya miche alizopanda. Hapa wafanyakazi wote wana shughuli nyingi, huku baadhi yao wakinyunyizia maji miche katika kivungulio hiki, wengine wanaandaa mbegu za kupandwa. Anafichua kwamba aliamua kushughulika na miche ya mboga mwaka 2017 baada ya kutambua changamoto zinazowakumba wakulima wapya.
Wakulima walikuwa wanakosa mwanzo bora kwa miche yao. So miche ndio ile mahali mkulima akianzia kwa njia mbaya, unatumai pia mazao yatakuwa mazao duni.
Aliwekeza shilingi 20,000 na kuanza kilimo chake. Leo Lameck anajivunia vivungulio 6 anapopanda miche aina mbalimbali.
Tuko na sukuma wiki, tuko na spinach, tuko na manavu, mnavu, kuna mchicha, vitunguu, nyanya, kabeji, kuna mboga za kienyeji pia.
Miche hizi zinahitaji joto kati ya digrii 35 hadi 50 na mchanga maalum ijulikanayo kwa kimombo kama coco peat. Aidha, anatumia meza hizi ili kuepuka magonjwa yanayoweza kuchipuka katika hatua hii.
Tukizieka chini, obviously juu hizi trays ziko na shimo, so according to the plant nature itatoa mizizi na chini ianze kukula from the ground, na sisi hatutaki kula from the ground because hii soil, hatutumii hii soil ya kawaida.
Lameck anahimiza wakulima kuzingatia kuwepo kwa maji, kwani hilo ndio changamoto kuu katika kilimo cha miche. Miche zinaweza kuchukua kati ya siku 21 hadi 40 kulingana na matarajio ya mkulima. Lameck na kikosi chake wanajivunia kuuza zaidi ya miche 70,000 kila wiki, huku wakiwapa wakulima zaidi ya aina 10 za mboga. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.